Mtazamaji, Bwana asifiwe. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya vile ananiweka hai na anapata kunibariki kwa uhai wa kuendelea kumtukuza kwa jina la Yesu. Mtazamaji, leo nimekuja tena katika simu yako na ili nipate kukubariki na nipate kukuambia yale Mungu ambaye anaongea juu ya nchi yetu. Ni kwa sababu leo nataka kuongea mambo kama manne ambaye inahusu nchi yetu, ambaye Mungu anaweza kunifunulia. Nikiamini Mungu atakubariki sana sana. Tena tutakuwa tukionekana katika TV yako kila Wednesday na kila Monday na Friday. Friday najua kama ninaitenga sasa, maana tunarudi kwa YouTube, Safina TV YouTube. Tunarudi tena kama ilivyokuwa kitambo. Tulikuwa tunepotea kidogo tukirekebisha mambo ya mitambo, lakini saa hii mtazamaji utatuona kwa TV ya simu yako kila wakati. Kwa hivyo ninakuomba uende pale kwa simu yako, ulike tena ucomment na usubscribe. Na niko na imani unapo subscribe utatuona kila wakati tukiweka kipindi kipya, mtazamaji. Kwa hivyo niko na imani Mungu atakubariki sana. Nataka ukae hapo upate kusikia vile Mungu anataka kuongea juu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa hapa wakati wa 31st hapo Januari, nikaweka vile Mungu anaongea juu ya nchi na vile Mungu anaongea mambo yale ambayo niliongea mengi kuhusu kama mvua unavyoendelea, kutakuwa ukinyesha mvua ambaye mvua huu ni kama utakuwa na mvua nzuri na mvua ya kuharibu. Tunaweza kuona ineua saa hii tukiwa mwezi huu wa 5 ineua. Mtazamaji, niko na imani ya kwamba mambo yote tunakuwa tukiyaongea sasa hivi, nataka kurudia mambo mawili matatu, ni kwa sababu kuna jambo ambalo ninasikia Mungu akiniweka ndani yangu mwezi wa 4. Na kabla niingie kwa jambo hilo, ningetaka nipate kukusomea maandiko na ili upate kusikia vile Mungu anavyoongea kwa maandiko. Mtazamaji, wakati nilipotoa unabii, Mungu akasema mmoja wetu ambaye ni mraisi saa hii ataingia kwa kiti mwaka wa 2022 ama mwaka wa 2021 December 31st, ili tuanguke, ili tuende kwa 2022 kusaguliwanwe. Mzee mmoja alinipigia simu akaniambia, Apostle, kwa maana wewe ndiye unasema hii mtu huyu ndiye atakayekuwa, geuza na ili asiwe ni yeye. Akaniambia mambo mengi pale, lakini nikamwambia si mtu anasemaga, ni kile unewekwa ndani yako ndiye unasemaga. Kwa hivyo sina uwezo wa kupandiliza nisiposikia tena mambo mengine tofauti na yale Mungu aliongea. Lakini kwa sasa mimi nataka kuwa tu kama sauti ambaye inaepasa, mtu anaepasa sauti kwa watu, na ili jambo hili tuliobee na tuambie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu kia Ezekieli sura yake ni ya 33. Ezekiel sura ya 33, na mstari wake ni wa 7. Bible inasema hivi, nasoma yangu ya simu tafadhali. Bible inasema hivi, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi yasikie maneno yasikie maneno hili ama isikie neno hili kinywani mwako. Yaani sikiliza neno hili kinywani mwako, ukawape maonyo yangu. Kwa hivyo kwa njia ingine, kwa maana niliona watu wengine wapataki kubabanua mzuri maandiko. Hapa ni wakati yule ambaye mtu ambaye anaitwa Hezekia, Mungu alimuongereza juu ya Israeli, na Mungu akamwambia, ninayaweka maneno yangu kinywani mwako, iangalie sana haya maneno niliyoweka kwako, tena ondoka, enda kwao ukawaambie na ukawapatie maonyo ya kwamba iko hivi na vile. Kwa hivyo nami nimetumwa kama sauti tu ya kuongea na kusema, na ili Mungu apate kukubariki mpendwa. Kumbuka nchi yetu ya Kenya tunaipenda sana. Na wakati kunetokea mabaya ama wakati Mungu anafunua jambo lisilolivaa, sisi kama watu ambao wanasikiza kutoka kwa Mungu ama tunasikia moyo wa Mungu jinsi unavyoongea, tunakuwaga na huruma sana na tunaambiaga Mungu at least jambo hili ikiwezekana isiweze kuhappen. Na ndiye Mungu wakati ananipatia maneno haya nikasema nitakuletea mambo manne. Jambo la kwanza mpendwa, nikayaona maandamano makubwa sana. Zaidi ya ile maandamano ilikuwa ya wakati wa Gen Z mwezi wa 6. Na kwenye yale maandamano nikaona kule ndani ya ile maandamano kulikuwa na maafa ambaye ilikuwa ya kawaida. Namba 2, watu wengi sana wakaonekana wakiwa wanaumia sana. Maana nilikuwa ati ninaona ni kama mpaka maruninga inatangaza sehemu hii na sehemu na sehemu hii na sehemu nyingine. Na hapo ndipo katika ile ndoto mimi nikaamuka na nikasikia Mungu akiweka maneno ndani yangu, enda ukaambie watu waweze kuomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, nikaona kukiwa na shida kwa bunge. Bunge yetu ya Kenya, Mungu akanifunulia ati kunekuwa na vita mabunge kwa ndoto, wabunge wanatupiana viti. Wabunge inaitwa mchafuko. Mwingine anagoga mwingine na kiti. Na hapo ndipo nilipokuwa pale nikauliza Mungu, jambo hili mfano wako Bwana inamaanisha nini? Ndipo Mungu akaniambia kutakuwa na vita serikalini, hata kutoka kwa zile viti za juu mpaka viti cha chini. Kutakuwa na vita kuu sana katika kule serikalini. Yaani kutakuwa na mzozano usio wa kawaida. Na ni kutoka mwaka hii wa 2025 mpaka 2026 jambo litakuwa ikiendelea. Mimi nikashangaa sana na jinsi nilivyoona jambo lile katika ulimwengu wa kiroho ikiweza kutendeka na kufanyika. Na hapo ndipo nikasema nitakuja kwako leo nikuambie Mungu anatuhimiza tuweze kuomba na kuenda mbele za Bwana. Jambo la nne mtazamaji, jambo la tatu sorry mtazamaji, nikaona kanisa ati kukiwa na wahubiri wanashikwa wengi sana, na ambaye wengi wanewekwa kwa jela. Na nikawa nikiona makanisa ikiwa ni kama makanisa inafungwa, na si sehemu moja inafungwa, makanisa inafungwa sehemu hii na sehemu nyingine. Ndio nikashangaa, kwani Mungu ananifundisha namna gani? Nikasikia Roho Bwana akiniongoza kusema ati kutakuwa ni kama kuna vita ya serikali na kanisa, na jambo hili litapelekea mpaka kuanza kuafektika kwa makanisa ya Kenya. Kumbukeni moyo wa Mungu, moyo wa Mungu huwa kwa kanisa. Moyo wa Mungu ni kanisa. Moyo wa Mungu ni watu wake. Kwa hivyo nikaona, nikaishi ya kwamba wapendwa, tusipoomba kanisa ikiguswa, nchi inaguswa yote mzima. Na kwa hivyo basi kunefunguka mlango, itakuwa kunefunguka mlango mkubwa ambaye mlango huu utaletea nchi yetu mashida mengi sana. Nikarudi nikaona Bwana akinifunulia kwa jambo la nne, watoto wetu wakiwa wanaandamana. Niliona maandamano makubwa ambaye mpaka nchi za nje waliingilia, ni kwa sababu ya maandamano ya hawa wanaitwa masekondari na hata ma university wakiwa wanesikana. Mungu akanifunulia nikaona ya kwamba ati kunekuwa na shida Kenya mzima ya makanisa, ya masoko da, masule wakiandamana na wote katika ile ono. Nikaona mpaka ninaona wote wanevaa ma uniform na wote wanesika matawi na kuna wengine wanesika miti. Nikaelewa ya kwamba katika Bwana Mungu ananifunulia ya kwamba mambo ya masule yetu ya Kenya itaendelea kuvinyiliwa Kutaendelea kuwa kungumu, kutaendelea kuwa na hali ngumu kwa masule yetu. Kwa hivyo nikasikia Roho wa Bwana akiniongoza tupate kuombea inji. Na mahali popote unaposikia kuona, angalia hii video, uwe uko nje ya Kenya, wewe na uwe ni Mkenya, tafadhali please tukumbuke kwa maombi, hata kama ni dakika moja usiku ukienda kulala kwako. Hapa Kenya naomba tukumbuke nchi yetu kwa njia kubwa. Kanisa ni kwa sababu tusipoikumbuka nchi yetu, Setani ataweza kuingilia kuwe na shida kuu sana katika nchi yetu. Kwa hivyo kanisa, naomba Mungu atusaidie. Nakumbuka mwaka wa 2017, no, ilikuwa 2007, wakati watu wengi walikufa sana. 2007 wakati watu wengi walikufa sana. Nakumbuka vile niliona kwa maono mimi miaka ile, na nikaambia kanisa vile nimepata kuona. Wanaweza kuwa wanasahau miaka ile, maana ilikuwa siku nyingi. Lakini nikienda kwa vitabu vyangu ya kutoka 2005 ndio nikapata jambo hilo. Na wakati huo katika ule usiasani sikuelewa Mungu ananifundisha nini, ila tu tuliombea kanisa letu na tukakataa jambo hilo. 2007 niliona ati ilikuwa ni kama Nairobi, maana wakati huo nilikuwa hapa na kanisa Nairobi tu. Niliona ni kama Nairobi ati kunekuwa kunemomoka na watu wengi sana wanekufa, na zile manyumba zinaanguka, zinaangukia watu. Ndio mimi nikashindwa, kwani naona namna gani? Wakati huo ndio wakati siasa zilikuwa zinaendelea sana. Nadhani uchaguzi ama kutupa kura ilikuwa imebakiza, ni kama ilikuwa imebakiza kama wiki moja ama mbili tatu hivi. Nikashangaa vile nimepata kuona. Wakati huo ilikuwa Raila na Kibaki. Kwa hivyo wakati huo sikuelewa vile niliona. Lakini kumbe after miezi kama miwili kulitokea maafa ambayo iliua watu zaidi ya 1000 na kitu. Kwa hivyo mpendwa, nikaambia kanisa, lakini leo nimepatika ni kwa sababu nakuambia wewe uliye pale nyumbani. Mtazamaji, ninakuomba kitu kimoja, please, please. Wakati mwingine maybe watu ambao wako na sauti ya Mungu akiongea, watu wanaweza kukosa kuamini ama wakose kuwa na imani na yale mambo anasema, ama wakose kutilia maanani. Lakini tilia maanani hii mpendwa, ni kwa sababu ni mengi inetendeka, lakini kwa sasa tuko na imani Mungu atasuiria ubaya wote katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, kumbuka mimi ni sauti tu ninaipasa kwa Safina TV, nikiamini na wewe pia utacomment na utasea na mtu mwingine na tupate kuombea nchi yetu. Na tafadhali hapo chini yako kuna hiyo kagegere kako hapo, subscribe please, na ili upate kutuona kwa vipindi zote tutakayekuwa tukiweka hapa kwa Safina TV katika YouTube. Ni kwa maana Mungu aneturejeza tena. Na wale ambao watakuwa wakiniona, walikuwa wananiona kitambo nikiwa kwa Safina TV, ile ilikuwa inakuja kwa ma TV yenyu. Naona kama Mungu atafanya muujiza tena, tutarudi hapo mtazamaji, na niko na imani Mungu ataweza kukubariki sana. Hiyo ndiyo sauti ya Bwana Mungu anenipatia mwezi wa 4. Na nikasema wakati vyombo zilikuwa zinarekebishwa za Safina TV, nikasema nianjie na hii na ili upate kubarikiwa. Kutoka hapa kila wiki utapata programu zetu, iwe Monday, iwe Wednesday na iwe Friday, utatuona kwa simu yako. Na ndio nakwambia usubscribe na ili hii kitu kiingie kwa simu yako katika jina la Yesu Kristo. Na tena pia nataka kukukumbusha mpendwa, nikuombe mpendwa kwa jina la Yesu. Sisi tunanunua mahali hapa ambaye tuko kiwanja hiki, tunauziwa tu 2,100,000. Na kuomba Mungu akikusaidia mahali huko, washeni tujengee Mungu madhabahu yake. Huenda ikawa tukijenga madhabahu ya Mungu, Mungu atasimamisha tauni ile setani anaiandaa kwa Wakenya. Kwa maana hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Samueli, nadhani ni wa pili, sura yake ni ya 24 ambaye wakati huo Daudi, wakati kulikuwa na mabaya ilikuwa inatembea katika Israeli, akasema, akaambia Mungu, nitakujengea madhabahu na ili hii tauni ipate kutoka. Ndivyo ndivyo aliletewa ujumbe na nabii wa Mungu, na ikawa ya kwamba wakati alipotamuka tu kununulia Mungu mahali, tauni ikanyamaza. Maybe unaweza kuwa uko na tauni ya maisha, uko na tauni ya familia, uko na tauni ya watoto yako, uko na tauni ya biashara yako ama kazini mwako. Ebu wakati tunaponunua uwanja huu, tuko na pesa kidogo ambaye tunajiwekea kama 200,000 na tunahitajika elfu zingine 400 na ili ifike 600, na ili tuweke ile inaitwa agreement, tuanze kulipa mahali hapa pole pole. Kwa hivyo ninakuomba mpendwa, ukiwa hapo kwa hii TV ya Safina, ninakuomba Mungu akikusaidia kuwa mmoja wa kusupport, na Mungu atakubariki sana. Namba yangu ndio hiyo iko hapo. Kama utaweka kitu yote, kama ni M-Pesa wala nini, itakuandikia Bernard Muradhi Ireri kwa majina yote matatu. Nasema majina yote matatu kwa mtu ambaye ako nje ya Kenya. Bernard Muradhi Ireri. Ukituma kitu yako mpendwa, hata ukisikia kutununulia broti hii yote, tutashukuru Mungu kwa sababu huku ni kwa Mungu, sio kwetu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Niko na imani utaendelea kuangalia hii video na kutumia mwenzako ring, na ili tuendelee kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naweza kuomba tukifunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta wapendwa hawa mikononi mwako, nikiomba Roho wako Mtakatifu na mkono wako Yesu wa rehema ukapate kuzuka na kutenda kazi kwa huyu mpendwa my Father. Siku ya leo naomba Roho aliye wa neema kuu akapate kuzuka na kutenda kazi. Tazama Mungu, nimepaza sauti tu nikaongea vile unenituma kuongea, lakini my Father Lord, naomba ripoti ama sauti hii ikisikizwa na kila mtu akapate my Father kusimama kwa sababu ya nchi yetu. Ni kwa maana Biblia inasema katika Yeremia sura ya 9 na mstari wa 17, kutafutwe watu ama kutafutwe wamama wanayejua kulia na kuomboleza na kuomba, na ili my Father upate kukomeza ubaya wote my Father. Na kwa sababu nimesema kwa watu hawa, niko na imani ile roho inekoma in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu, kwa maana watenda waonekana in Jesus name. Shalom. Wakati mwingine in Jesus mighty Father. Amen.
Baba niwekee, nipe the name of Jesus. Touch the name of Father Lord.